Za mchezo ugenini, bila shaka kuna jambo alikwenda vizuri, wanahabari wanasubiri kukusikia.
Asante. Ni kweli tumepoteza mchezo katika siku ya leo. Kwetu hii sio jambo zuri. Kipindi cha kwanza tulicheza chini ya kiwango, napongeza wenzetu walicheza vizuri. Wamepata nafasi, wametumia. Ila nisema huu ni mpira, wametokezea hivi. Tutaangalia wapi tupokosea ili tujipange kuhakikisha tunarekebisha, tunafaa vizuri mchezo wetu unaofuata.
Swali matatu tu kwa mwalimu.
Agrey Morris, mchezo wa leo umepoteza. Nadhani wapinzani walikuwa bora kabisa idara gani?
Kiukweli wapinzani katika siku ya leo walikuwa kipindi cha kwanza ni bora katika eneo la midfield, ilipelekea timu yetu kukaa imepasuka. Kwa hiyo hicho walitumia nafasi hiyo, kwa hiyo wakapata nafasi wakafunga. Ndio mpira uko hivi, tunajua wapi timu yetu imekosea, tutaenda kurekebisha, kisha tunarekebisha mchezo unaofuata tunafaa vizuri.
Mwalimu, timu imeruhusu goli 1-0, goli ambalo ilikuwa ni pigo la adhabu kwa maana ya direct free kick ambayo ilipigwa na Bruno Gomes. Goli ambalo amefungwa kipa wako Al Ahmada, ni namna gani ambavyo unaweza kulizungumzia?
Mimi nadhani siwezi kuzungumza, nadhani makipa wote ile Tanzania wanafungwa hata Ulaya na magoli 77% anafungwa katika set piece. Kwa hiyo timu nyingine tupende kumpongeza mpigaji, tusipende kutaka kushtumu tu sehemu fulani. Ili ni mpigaji katumia uhodari wake kafanikisha.
Mabadiliko ambayo yalifanyika kuingia kwa Idris Mbombo na kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube. Labda kuna kitu gani ambacho ulikiona katika safu yako ya ushambuliaji ukaona tufanye mabadiliko haya, pengine unaweza kufanya kitu ama kuongeza kitu ndani ya kikosi?
Huu ni mpira. Timu nyingine unapoona mambo hayaendi sawa, mwanzo tutumia striker moja, kwa hiyo tukaona dakika zimeenda, tukaingiza striker pili, tuongeze nguvu mbele, tuhakikishe tunapush kama tutaweza kupata goli.
Baada sasa ya matokeo haya, unawaambia nini mashabiki wa Azam FC katika mchezo unaofuata?
Mimi nachoambia tuaje kwa wingi kusupport timu yao. Huu tunajua leo tumepoteza, ila hii imepita, ndio mpira uko hivi. Time nyingine unashinda, unaweza ukadraw ukafungwa, ile cha msingi hii imepita, tutaenda kujipanga upya mchezo unaofuata ili tufanye vizuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante.
Asante coach.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli. Tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Oh, in! Wow.